Msikilizaji wangu, ikiwa unasikiliza kwa mara ya kwanza, basi ninakuomba usubscribe akaunti yetu ili uwe wa kwanza kabisa kabisa kujipatia update zote ambazo zitakuwa zinakujia kupitia channel yako pendwa. Leo tutaenda kumwangalia zaidi huyu msanii anayeitwa kwa jina maarufu Zuchu. Zuchu asimulia jinsi alivyopenda mziki wa taarabu kuliko wa Bongo Flava. Zuchu ambaye mbali na kuwa msanii wa Bongo Flava ametaja kupenda mziki wenye kuelimisha na pia mdundo wa kuigwa. Ameweza kuangalia namna mamake anavyoimba nyimbo hizi za taarabu, hasa zikiwa ni maarufu sana nchini Tanzania na visiwani, kwa maana ni nyimbo ambazo zinaelimisha, nyimbo ambazo zinasikilizwa na watu wa aina tofauti tofauti, ni nyimbo ambazo ni za taratibu. Kwa hiyo ameweza kusema Zuhura ni nyimbo ambazo zinaweza kumfurahisha kuliko nyimbo za Bongo Flava. Msanii na nyota wa mziki nchini Tanzania amefunguka na kusimulia jinsi anavyopenda mziki wa taarabu kuliko mziki anaoufanya wa Bongo Flava. Zuchu ambaye anafahamika sana kwa wimbo wake wa Hani ameutaja wimbo wa taarabu kama wimbo wenye maneno yenye maana fichi ambayo kila mwanadamu hanastahili kuyapata, akisimulia kulelewa kwa familia ambayo mziki wa taarabu umetawala. Napenda sana kuiga mfano wa mziki wa taarabu kila mara ninapokuwa kwenye starehe zangu. Nyimbo za taarabu ndizo napenda sana, zina maneno mazuri ambayo yanampa mwanadamu mwongozo wa maisha na pia kuelimisha, alisema Zuhura au Zuchu. Msanii huyo alisimulia kwenye mahojiano ya moja kwa moja jinsi hufurahishwa na mdundo wa nyimbo za taarabu, akisema kuwa nyimbo zake za Bongo Flava pia kuwa kwa wakati mmoja zitaingiza mbinu hii, kwa maana nyimbo za Bongo Flava zina maudhi au zinatoa wadhifa tofauti tofauti, lakini utofauti kati ya nyimbo hizi na nyimbo hizi za taarabu na Bongo Flava, kwa maana ikiwa nyimbo nyingine zinakuwa hazina mawaidha mazuri ukilinganisha na nyimbo ambazo mamake anaimba. Kwa hiyo aliweza kutoa ufafanuzi hapa kwamba angalau nyimbo hizi za Bongo Flava na za taarabu kwamba yeye hupendelea sana anapokuwa kwenye starehe zake au akiwa kwenye maeneo ambayo ya mapumziko, basi anapenda sana kusikiliza nyimbo hizi, kwa maana ni nyimbo ambazo ni za taratibu, ni nyimbo ambazo zina mausia. Khadija Omar Kopa, mwimbaji wa mziki wa taarabu na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Tanzania, ndiye mamake mzazi Zuchu ambaye msanii huyo wa Bongo alimtaja kumfurahishwa au kufurahishwa sana na utunzi wa maneno ya heshima kupitia mziki wa taarabu.
Haya yalikuwa ni maneno ya Zuchu akijaribu kuangalia na kutofautisha kati ya nyimbo za Bongo Flava na nyimbo za taarabu. Utunzi wa nyimbo mara nyingi napenda kuiga mfano wa taarabu, mfano ukiwa kwenye ngoma zangu baadhi dance usokotwa kwa mdundo tukifuata mfano wa taarabu, alisema msanii huyo alimaarufu Zuchu. Aliweza kusema hayo baada ya kuangalia namna mamake anavyoimba nyimbo zenye maadili mazuri. Kwa hiyo na yeye anafata nyayo zile zile za mamake, anafata nyayo za mamake akifuatisha namna mamake anavyoimba na nyimbo zenye mahusia mazuri. Kwa maana hiyo na yeye bado anasema mziki huu ni mziki mzuri ambao mamake anaimba, kwa maana ni mziki ambao una usikivu mzuri, hasa tu pale unapokuwa umetulia utaweza kujipatia maneno ambayo yataweza wewe kukuhekimisha vizuri ikiwa utazitafakari vizuri. Ni nyimbo ambazo wewe zitaenda kukupa burudani sana sana. Kwa hiyo anakwambia kwamba na yeye pia amejaribu au anajaribu kuchukua yale maneno ambayo mama yake mzazi anayaimba na kuyasema sana, kwa maana haya yanaweza kusaidia jamii na kuielekeza namna inatakiwa iishi. Kwa hiyo kwa kizazi cha sasa hivi nyimbo nyingi za wasanii wengi wa Bongo Flava unakuta zinakuwa hazina maadili mazuri sana. Ndo maana msanii huyu aliweza kutoa ufafanuzi zaidi kwamba nyimbo hizi za Bongo Flava yeye anaweza kuweka maneno fulani ambayo yatakuwa na ladha sawia na yale ya taarabu, ili wasikilizaji wake wapate ladha tofauti tofauti kutoka kwake. Na ni kweli, kwa maana amekuwa akifanya hivyo. Ni maneno fulani ya kificho ficho, lakini lazima ukae taratibu na uweze kuyatafakari, ndiyo utajua maana yake. Ndizo nyimbo za taarabu, kwa maana ikiwa huwezi kuzitafakari basi hauwezi kuelewa nini anachokisema. Ni maneno fulani ya mafumbo mafumbo hivi. Kwa hiyo unaambiwa tu endelea kusikiliza na kuwa shabiki wa msanii huyu Zuhura alimaarufu Zuchu nchini Tanzania. Huyu ni mwanamke ambaye ameweza kuimba nyimbo zake kwa ustadi wa hali ya juu na mwanamke ambaye anajituma kweli kweli, hasa anapokuwa jukwaani na anapokuwa sehemu mbalimbali za nchi hii ya Tanzania. Akiingia jukwaani basi analitumia vizuri kweli kweli. Anaendelea kusema tu kwamba wanawake wenzake basi waweze kutumia na wenyewe vipaji vyao vizuri ili waweze kuendelea kujipatia kipato chao cha kila siku, kwa maana maisha haya yanahitaji wewe mwenyewe utambue uthamani wako, ndipo utaweza kupata kipato kikubwa na kusaidia familia yako. Hayo aliweza kusema msanii huyu alimaarufu Zuhura Zuchu, huyu mwimbaji na mchezaji mzuri sana sana. Basi haya yalikuwa ni maneno machache ambayo aliweza kuyasema msanii huyu au Zuchu, akiweza kutoa namna ambayo yeye anapenda sana akiwa kwenye maeneo yake ya utulivu anachokipenda na anachopenda sana kukisikiliza. Basi mimi ninakutakia wakati mwema, na wakati mwingine tutaendelea kukuletea habari hizi ambazo wewe msikilizaji utaenda kuzipenda na utaenda kuzisikiliza sana na utaenda kuzifurahia. Basi usijute kuwa na kituo chako cha Gadau News, kwa maana tutaendelea kukupatia vitu ambavyo ni vizuri. Basi kama wewe unasikiliza kwa mara ya kwanza, na kuomba uhakikishe una subscribe account yetu ili uwe wa kwanza kujipatia yale yote ambayo tutakuwa tunakuletea kupitia channel hii. Basi nakutakia wakati mwema. Bye bye, alamsiki.